Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, na wakati wa mada kwanza umefika. Tunazungumzia nini bibi?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema lini tutapata suluhisho la maji hapa nchini kwetu Tanzania
Lini tutapata suluhisho ya maji au nini itakuwa suluhisho ya maji au shida ya maji hapa Tanzania?
Tunapata maji kwa njia ya pipe. Za pipe kuna mabomba, then kuna supply, wana supply katika nyumba mbalimbali, na jinsi hiyo ndo pale nyumbani maji yanatoka kama kawaida
Kwa hiyo ukifungua bomba maji yanatoka masaa yote.
kwa kila siku.
masaa yote ya kila siku of course.
Yeah, hao ndio kwenye asilimia 32.
Mara nyingi huwa tunatumia maji ya chumvi na mara nyingi huwa tunategemea maji ya mvua. Kama hivi leo tumechota maji ya mvua. Kwa hiyo mpaka yakiisha ndo tunategemea tu chote maji ya chumvi. Na maji ya chumvi tunaenda mbali kidogo na nyumbani, kwa sababu ni mtu kavuta bomba lake la chini. Haya, kisima cha chini ndo tunapata maji ya chumvi.
Maji nayapata lakini kwa shida sana, kwa sababu maji nayakuta naweza nikayapata hata kilomita 3 huko mbele, kwa sababu pale ninapoishi maji yana usumbufu sana upatikanaji wake.
Usumbufu hayatoki au
Yanatoka lakini nayapata mbali sana.
Huwaga na kinga na madramu yale makubwa yale yanatoka kwa wiki mara mbili.
tushushe watu alafu turudi kuongea hili tatizo la hapa nyumbani. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, tunaangalia lini au nini itakuwa suluhisho ya shida ya maji hapa nyumbani Tanzania. Tujaribu kusaidia DAWASCO na wanaohusika na masuala ya maji, tuongee kijamii ili tupate suluhisho kwa pamoja.
Dani, leo siku ya neema sana. Tunaongelea masuala ya maji na mvua inanyesha, si unaona eh?
Naona kwa baridi. Brother, hii imekuwa ni kawaida kwa maisha ya Tanzania. Yaani maji, yani hii tunaongea watu wanaona ni life, yani it's okay. Au ndio inavyobidi hiyo. Maji lazima utafute kwa tabu.
Naona sawa, kwa sababu niliwahi kuishi mkoa wa Tabora, wilaya moja inaitwa Uyui, kijiji kinaitwa Igoko. Kama unavyosema ni kweli, ni mkoa wa mwisho katika upatikanaji wa maji. Kule maji yanayekunywa ng'ombe na wewe ndo unakunywa hayo hayo,
Nikitoa takwimu zangu ambazo tunazo hapa, inasema kuna percentages za coverage au upatikanaji wa maji kwa mikoa. Inasema Arusha asilimia 60.8 wanapata maji, na Dar es Salaam asilimia 72.9 wanapata maji, Dodoma asilimia 59.7, na mkoa ambao mdogo kabisa upatikanaji wa maji unasemekana ni Tabora, ambao wakazi wake wanapata asilimia 38.9 tu ndio wanaopata maji.
Na ukiangalia kuna wakazi wengi zaidi.
Yeah, na wanasema katika kutumia haya maji Watanzania wengi wanapata 32% wanapata maji ya bomba pipe, wengine asilimia 2.4 wanatumia wells au visima, asilimia 12.8 wanachimba visima vyao.
Visima vya kupamba.
Kuna visima aina mbili, kuna boreholes za kupampu na kuna visima vya kuchimba, alafu 8 wanatumia springs au maji ya chemichemi, na asilimia 1 bibi wa Tanzania wanatumia maji ya mvua.
Mtu anaamka saa 9 kwenda kuweka foleni ya maji kwenye kisima kimoja labda. Kwa hiyo unakuta mtu ikishafika saa 11, saa 12 bado hajapata maji. Ile kisima kinakauka, wakati lazima chota maji basi maji yanapungua.
yaani hayana uangalizi, kwamba pamechimbwa bwawa, mnaenda mnachota, na ng'ombe wakija mtu anaingiza, wanakunywa humo humo.
Kwa hiyo kama ukiwa mwisho basi upati maji.
No.
Unaona? Kwa hiyo basi inabidi urudi hivyo hivyo utafute maji kwenye mito, pita kila aina ya takataka inapitia, unachota maji. Ndio hiyo mtakayo kunywa, mtapikia, mtafanya shughuli zote za nyumbani.
Maeneo nayokaa wewe yana mito,
Kwa mfano kijijini kwetu kuna mito.
Hapa napoishi Dar es Salaam, maji leo yanaweza katoka, kesho hayatoki, kesho kutwa yanaweza yakatoka. Kwa hiyo yanapotoka mnahifadhi kwenye vyombo.
Ina maana kwamba kama hauna vyombo vya kuhifadhi maji basi unakimbilia kwenye sehemu ambayo labda watu wana matenki makubwa, mnakwenda mnapanga foleni pale.
Kama mimi hapa maeneo nayokaa mimi, kuna magari ambayo yanakuja yana matenki, ndio tunakinga maji kila siku, tunanunua kwa ndoo moja shilingi 300 mpaka 250 kila siku.
Kila siku.
Hayo magari hata ninapokuja hivi nimeshakutana nayo yamepandisha kule maeneo ya nyumbani.
mabomba hakuna kabisa, wala visima.
Mabomba hakuna kabisa, wala visima hakuna,
Yaani kwamba mabomba hamna, ni kwamba maji hayatoki
mabomba hamna. Na wenye visima, yani wana vile visima binafsi, labda uende ukaombe tu kama ya dharura maji hayo magari hayajapita labda siku 2 siku 3.
Hata mimi kule mtaani kwangu ninakokaa, mtu mwenye bomba ni mmoja tu. Kwa watu wote pale tunakuwa na heritage kwake pale. Vile vile kwamba ni upatikanaji wa maji unakuwa ni wa msimu, ni mara moja moja sana. Kule kuna visima kwa sababu naishi Tegeta pale kwa ndevu juu kule. Kuna visima, kwa hiyo watu unakuta wanaenda kuchota maji ya visima. Yaani ya chumvi, sometimes wanachota spring water ya chemchemu haya, unakuta wanachota.
ya chumvi.
Hilo bomba kwenye mtaa mmoja au baada ya nyumba 10 au yani niseme kijiji kizima ndio bomba moja.
Yaani tuseme ni wakazi wote kule juu kutategemea bomba moja yani.
Watu alafu turudi na kuendelea na mada. Tumerudi, watu wameshuka na mada inaendelea hewani. Kama ndo tunachoingia tunaongelea kuhusu shida ya maji ambayo inagusa Watanzania wengi. Asilimia zaidi ya 51.2 ya watu vijijini wanachukua zaidi ya nusu saa kwenda kusaka maji kila siku kwa matumizi ya kawaida. Unajua tunafanya kazi na wadau tofauti vipi. Tumuulize huyu Mr. Deus Masige ambaye ni mtu kutoka Tawasenet. Tawasenet ni shirika ambalo linadili na mambo ya maji. Atuambie matatizo haya yanatokana na nini na je, kunaweza kupata suluhisho, alafu tarudi na kuongea na Watanzania.
Hali halisi ya maji kwa Tanzania inasimama kwa asilimia 56.2 kwa Tanzania bara na kwa Tanzania visiwani ni asilimia 79.2. Ni asilimia 51.9 ya upande wa vijijini wanapata maji zaidi ya umbali wa dakika 30. Maana yake ni uko ndani ya umbali zaidi ya mita 400 unaweza kupata maji. Asilimia 25.9 ya watu wanaweza wakapata maji zaidi ya umbali wa mita 400 kwa upande wa maji mjini. Kwa sababu ya ufinyu wa fedha hatuendi vile ambavyo tulitegemea tungeweza tukwenda. Sasa tuko chini ya asilimia 50 kiangalia katika upande wa urban wa rural sana sana, ndio kwa sababu tuna asilimia 80 ya watu wanaishi vijijini. Serikali pia inajaribu kutafuta wafadhili mbalimbali, wanaita development partners, kwa ajili ya kujaribu kutunisha ule mfuko mama ya ile basket funding kusudi kidogo utekelezaji uweze kufika pale panapotakikana. Kwa mfano serikali ilianza na vijiji 10, vijiji 10 vilikuwa kwenye utekelezaji, lakini phase 2 inapokuja sasa hivi tunarudi kwenye utekelezaji wa vijiji kimoja, viwili mpaka vitatu kwa sababu ya ufinyu wa budget. Ni improvement ndogo sana tukiangalia katika in terms katika percentage wise, lakini kidogo ni maendeleo. Kama serikali haitaipatia kipaumbele swala la maji hasa vijijini ambako kuna asilimia kubwa ya watu, kidogo tutashindwa kufika.
Tumetoka kumuona Mr. Deus kutoka Tawasenet ambaye ametupa takwimu zingine ambazo zinaendana tulizozitoa na pia kuongezea undani wa jinsi budgeting na hela zinavyowekwa kwenye shida hii ya maji. Lakini ameweza kusema kwamba bila kufanya nia, serikali kufanya nia madhubuti ya kubadilisha hii tatizo, tunaweza tusifike. Tushie watu alafu tuendelee na mada. Tumerudi Tanzania, watu wameshuka, watu wamepanda, mada hewani, shida ya maji na suluhu itakuwa nini? Watanzania bibi, lakini nauliza, tuna hii shida ya maji tumeivaa kama ni ya kwetu, tumeizoea au tunajua kwamba tuna haki ya kupata maji bora? Kwa sababu bibi ni miaka 50.
Viongozi wanatusaliti. Mtu anaweza akaja kwa njia ya maji akachukua nini kula, lakini mwisho wa siku kwenye kampeni, jamani, pale mimi nitachimba visima pale, shida ya maji nitatatua, lakini mwisho wa siku ikabaki pale pale.
Kivipi?
Yaani kiongozi aje kuchimbia kisima nyumbani kwako, anko wewe unalionaje hili swala?
Analongea mwenzangu hapa ni kweli, viongozi wengi wanajinadi kwa mada hizi hapo.
Na wewe unasikia?
Na mimi nasikia Na naona.
Na unaona. Kwa mara ya kwanza anajinadi hivyo, kwa mara ya pili anajinadi hivyo, unamwachia tu.
Ndio lazima kwamba kwa sababu kwamba sio wewe peke yako, kwa sababu ni watu wengi wanao mko katika community ambao ni wengi wanamchagua, hata kama usipompa kula kuna wengine ambao watampa kula.
Wale tunaowapa nafasi watatue, kwa sababu yeye atakuwa na uwezo wa kupata maji kwa wakati huo, aoni kwamba jirani yake anasafa, anateseka kwa ajili ya kupata nini? Kupata maji. Mtu akishapata kitu yeye kama yeye akumbuki tena kwamba yule aliyemwacha ana uhitaji.
Sasa swali linakuja hivi.
Umezoea hiyo hali?
Hiyo hali inazoeleka.
Wakati wa kusikia Watanzania mtaani umefika. Twende mtaani tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Tatizo la maji imekuwa yani kama imeshakuwa kama yani disaster zingine.
Wakitafuta vyanzo vya maji vile ambavyo havikauki.
Kuna sehemu zingine hakuna maji.
Tatizo la maji wanafata mito. Mito ambayo tunategemea mvua. Mvua ina maana isiponyesha ile mito ikikauka ni tatizo.
Kwa mfano kama kuna mtu anaweza kuchimba kisima na kusupply mtaa mzima, kwa nini asiwezeshwe?
Wakichimba vile visima virefu kwa kila kata, alafu ile zile pale wanapoanzia pale sasa ndo wakasambaza kwa kila kata maji kutoka kwenye vile visima. Naona hilo tatizo linaweza likapungua.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita cheki takubarisha tu wewe yule nyie wote.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Shida tumezifanya ni sehemu ya maisha yetu. Yaani mtu ana shida lakini hajui kwamba Ni shida.
ni shida.
Kila mtu huwa anavutia kwake.
Kama huyo mkubwa yeye akija kuomba kura, anaomba kura akidai atatuletea maji.
Akishapata kitu yeye kama yeye akumbuki tena kwamba yule aliyemwacha ana uhitaji.
Kwa hiyo hata ukisema mtu fulani amfuate yule mkubwa akamuulize, hawezi.
DAWASA inauza maji lita 1000 kwa shilingi 800 kila siku, lakini mwananchi wa kawaida kukuletea ile zile lita 1000 unanunua shilingi 10,000. Unaona? Na wanajua kwamba wananchi wananunua boza moja lita 1000 kwa shilingi 10,000.
Haya maji ya chumvi yenyewe tunauziwa ndoo shilingi 100. Na unatakiwa ukayachote, na ndio haya ya kuoga, ndio haya ya kupika. Ila ya kunywa tunatafuta dumu 400.
Kwani maji ya chumvi hayana madhara kwenye mwili kwa muda mrefu?
Naona yanapausha tu nguo kwa kweli.
Yaani mtu unabeba shida kivyako vyako, kama ina mkaba fulani unani, lakini sio shida yako.
Sio shida yako yani.
Sisi tunaona wakubwa wao wanajitetea wenyewe.
Kwa mtazamo wako unataka wananchi au serikali au jamii ifanyeje?
Mimi kwa mtazamo wangu naomba labda serikali tusaidie ili tuweze kushinda ili tatizo la maji.
But leo unajua miaka 50 mimi sielewi yani.
Na pia halitawezekana kama limeshindwa kufanyika miaka hiyo iliyopita, mwaka huu haiwezekani na
So
Sasa
tutaendelea kupata shida hivyo hivyo.
Mwalimu Nyerere alikuwa ana system kwamba anawakusanya wananchi katika sehemu moja ili kuweza kuwafanyaje, kuwa rahisi kuweza kupata huduma za jamii kama hizo.
Serikali iende mikoani zaidi na sio swala la Mwalimu Nyerere walivyokuwa wanasema kwamba labda Mwalimu Nyerere alikuwa anakusanya watu anaweka pamoja.
zaidi hata mijini sasa hivi.
Je, Dar es Salaam ambao tuko karibu.
Watanzania, tumefika mwisho wa mada ya kwanza wa kipindi cha Daladala. Hii ndio Daladala, tunaongea juu ya masuala yanayohusu maisha yetu, na umuhimu wa kuongea haya mambo ni kwamba wadau, serikali najua inajali, na ni muhimu sisi kama wananchi kuwakumbusha kwamba baba, kuna shida hii, wanao tuna kiu, wanao tunaoga maji ya chumvi, wanao tunafua nguo zinababuka, wanao tunakosa maji ya kunywa na kadhalika.
Sasa ni zaidi tatizo ndio maana shida ya maji.
ni kweli kabisa Watanzania wameliona tatizo la maji na wanaiomba serikali ikazie, itilie mkazo sana, iwapatie maji.
Maji haitakiwi kuwa tatizo miaka 50 baada ya uhuru, na tuna uwezo wa kubadilisha, na tunaamini serikali ina nia hiyo, tuweze kuona hili swala. Mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.
Dala dala nana ngokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.